Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Nasema leo darsa haitakuwa na muda mrefu kwa sababu tuko katika msikiti wa Ijumaa mkuu wa Malindi. Kawaida hapa darsa tumechelewa, tumetumia nusu saa kama tumechelewa. Kwa hivyo haitakuwa muda wetu wa kawaida. Inshallah taala kesho tutaanza kama vile tulivyoelezana hapo kabla. Anasema Imam Haddad radhiallahu anhu wardahu, wa min almandubi ilayhi, na katika jambo lililosuniwa katika kuisoma Qur'ani, tahsinu sauti bil Qur'ani, kutengeneza sauti uzuri wakati mtu akisoma Qur'ani. Akisoma Qur'ani sauti yake itengeneze iwe nzuri. Wa huwa mu'inun ala hudhuri alqalbi wa khushu'ihi wa huznihi, sauti yako ikiwa nzuri inasaidia katika moyo wako kuwa hadhi kile unachokisoma ukawa unajua nini unachokisoma. Wa khushu'ihi, na kunyenyekea, yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unasoma utakuwa unaingiwa na unyenyekevu, kunyenyekea. Wa huznihi, na kuhuzunika, kama tulivyosema jana katika hadithi ya Mtume sallam. Mtume sallam atuambia, innama nuzila hadha alquranu bilhuzni fa idha qara'tumuhu fabku fa in lam tabku fatabakau. Hii hakika si lingine, hii Qur'ani imeshushwa kwa huzni. Mnapotaka kuisoma basi lieni, na kama hamlii basi jilizeni. Mtu ujilize kama kujichekesha, si ipo kujichekesha, mtu ajichekesha ala hana haja kucheka. Basi katika Qur'ani iko unaisoma ukaona moyo wako haujaathirika, hulii, huna huzuni, basi Mtume sallam asema jilize mpaka ujue kwamba sasa wewe unasoma maneno ya Mungu kwamba ni maneno yenye athari. Wa ba'ithun ala husni al-istima'i, wa ba'ithun ala husni al-istima'i wal isgha'i ila al-Qur'ani, kwa sababu sauti nzuri inapelekea katika kuifanya anayesikia naye asikilize kwa uzuri, atapenda kusikiliza sauti yako nzuri. Walisghai, na kupulika. Kupulika maana kusikiliza kwa makini, usiwe na shughuli yoyote, ndio kupulika. Ila alqur'ani, kupulika, kuipulika ile Qur'ani. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hakika Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, hasinu alqur'ana bi aswatikum, hasinu alqur'ana bi aswatikum, ifanyeni uzuri, yani ifanyeni uzuri Qur'ani kwa sauti zenu, yani sauti zifanyeni nzuri Qur'ani ipate kuwa nzuri. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume rehma na amani juu yake na hali zake, man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna, yule asiyeghani, maana yake asiyetoa sauti nzuri katika kuisoma Qur'ani si katika sisi. Ili uwe katika kundi la Mtume sallam, ukisoma Qur'ani jaribu kutengeneza sauti iwe nzuri. Hivyo hivyo sauti yako kama yangu wewe, tengeneza tengeneza hivyo hivyo kila siku mpaka mwisho itakuwa nzuri. Mtafute msomaji mzuri yote muigize, ambaye wewe unamweza yule. Unajua huyu utamuiga kidogo kidogo hivyo hivyo, hata kama upatii, fatashabahu wa illam takunu mithlahum, jifananisheni nao hata kama mjao mfano wao. Fa inna tashabuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu watukufu ndio kufaulu. Hivyo hivyo tafute qari yoyote anasema vizuri, umuige sauti yake. Hasa na wewe ukaingia katika ukawa na sauti nzuri, na ukiwa na sauti nzuri utasoma ni Qur'ani kwa nishati, kwa uchangamfu, na utakuwa unasikia raha, utachukua muda mrefu katika kusoma Qur'ani. Lakini sauti ilikuwa tena kama langu, utasoma kidogo, mara utasikia umechoka, mara utasikia una usingizi. Lakini tafuta sauti uigize, hapo utafaulu katika kusoma Qur'ani. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fi maradhi thanai ala Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, katika kule kuonesha sifa aliyokuwa nayo Nabii Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amliradhi. Waqad samiahu yaqra'u al-Qur'ana bi sautin hasan. Mtume sallam alipita kwenye nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, tulieleza katika darasa lililopita.
Akapita kwa nyumba yake akasikia anasoma Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, akasimama Mtume sallam, namna alivyokuwa sauti yake nzuri, akasikiliza, alafu huyo akaondoka zake. Basi sijui alisikiliza mpaka alipomaliza kiraa au katosheka kidogo kusikia sauti nzuri akaenda zake, Allahu alam. Akamwambia Mtume sallam, laqad utita mizmaran min mazamiri Ali Daud. Hapa Imam Haddad akasema laqad utiya mizmara min mazamiri Ali Daud, kwamba amesema kwamba amepewa yeye huyo Abu Musa al-Ash'ari sauti nzuri miongoni mwa sauti zilizokuwa nazo Ali Daud, yani Nabiullah Daud ala nabina wa alayhi afdalus salatu wasalam. Huyo alikuwa na sauti nzuri sana, alikuwa na sauti nzuri mpaka ndege wakipenda kusikiliza sauti yake. Basi akamsifu Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwamba alikuwa kapewa sauti nzuri. Baada ya kuambiwa hivi maneno, yeye Mtume alimwambia siku hiyo Abu Musa sallallahu alaihi wasallam, alimwambia laqad utita mizmaran min mazamiri Ali Daud, hakika umepewa sauti nzuri miongoni mwa sauti za Ali Daud. Alipoambiwa vile huyu sahaba radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallam, lau anni a'lamu annaka tasma'u qira'ati, lau mimi nilikuwa mimi hakika yangu mimi najua kwamba wewe unasikiliza kisomo changu, la habartuhu tahbira, ningeichonga hiyo sauti tena kuichonga. Maana najua kwamba mtu wa Mwenyezi Mungu ndo anasikiliza, basi mimi ningeichonga sauti kwa uzuri kabisa, lakini sikujua. Lakini ikawa kwa nia yake kapata, kwa sababu Mtume sallam alifurahika na sauti yake. Basi na masahaba wengi wakisoma Qur'ani wakisoma kwa sauti nzuri. Naam, mimi namkumbuka wanachuoni mmoja Al-Habib Ali Said Ali Badawi rahmatullah alayhi, huyu alimu mkubwa al-allama huyu akija hapa Unguja siku za Ramadhani na kabla hapa alikuwa ni mudaris, huwa ni mtu wa ukutani, yeye ni babu yake al-allama Sheikh Abdullah Bakathir rahmatullah alayhima. Akiswalisha huyu sauti yake ni ya tabi'i, ile sauti ya kimaumbile, ana sauti nzuri, sio kali, lakini sauti tamu, utasikia raha, utaona huyu aswalishe usiku kucha, mimi sichoki kumsikiliza. Tukifurahi sana hususan siku ya Ijumaa alfajiri, anaisoma Alif Lam Mim Sajda na suratu Dahr, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Akisoma sauti nzuri sana huyu, Allah arhamu wa nafa'ana bi. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio inavyotakiwa makurai wale wanaosoma katika haram, kila mmoja akiwasikia anasikia raha sana, sauti ikiwa nzuri. Lakini mtu ukiwa na sauti ile kuchoka choka kama sauti langu, basi maamumu atataka usome inatoinaka tu wewe, inatoinaka kulu Allah, basi ukisoma sura ndefu utaanza kuwachosha, sema huyu bwana sauti lake liko hivi, kisha tena naye ndio hivyo. Kama mfano bwana mmoja, sihitaji msikiti gani, alikuwa akiswalisha. Sasa napenda kusoma sura ndefu, sauti nzuri hana, kisha ile sura kazi yake kujikwaa kila wakati mpaka akosolewe, kila akisoma atatuliwe. Hata siku moja kuna bwana mmoja akiuza mikate akaingia ule msikiti magharibi, na anamjua kwamba imamu anapenda kusoma sura ndefu. Basi wakafunga swala, naye akafunga swala. Imamu akaja akakwama. Alipokwama huyu maamuma huyu alikuwa muuza mikate, ana kisu chake kiunoni, akasema atakayemkwamua ni wangu huyo. Yumo ndani ya swala, imamu kasoma mpaka afika pahala amekwama. Anasema sasa huyu imamu akikwamuliwa ataendelea bado sura ndefu. Anasema atakayemkwamua huyu ni wangu, yumo ndani ya swala, akasema maneno kama hayo. Kwa hivyo unaona mpaka inafika hadi kwamba watu wanasema ndani ya swala, wewe unasoma sura Qur'ani sauti si nzuri, mara unajikwaa, mwenzangu mimi hujazidiwa sura ndefu. Haina haja. Soma sura fupi fupi, ikiwa na sauti nzuri basi soma, watu watapenda hata ukirefusha. Tayib. Alafu akasema walakin, lakini yambaghi an yakuna dhalika tahsinu ala wajhi yaliqu, ala wajhin yaliqu bita'dhimi alqur'ani wa ihtirami. Mtu sasa akitaka kutoa sauti nzuri katika kuisoma Qur'ani, Al-Imam Haddad rahmatullah alayhi anasema ailete kwa njia yenye kufanana, yenye kifano, kwa ajili ya kuiadhimisha Qur'ani na kwa ajili ya kuiheshimu Qur'ani, isiyo kwa malengo mengine. Bihaithu, kwa namna ambayo au kwa sifa ambayo la yushabbahu bilghinai, haifananishwi kama ni nyimbo, haisiwe kama ni nyimbo. Some Qur'ani mtu ajue sasa hii ni Qur'ani, si some Qur'ani mpaka mtu aseme, ah, huyu anasoma Qur'ani anasoma anaimba huyu. Wa inshadi al-ash'ar, wala isiwe katika zile nyimbo kama kasida zile ni nashida zile za mashairi, bil alhani, kwa kutumbuiza, kuleta sauti hivi na kugeuza hivi, kama yafalu dhalika baadhi al-aghbiya, Kama wanavyofanya hivyo baadhi ya watu aghbia. Aghbia ni watu kinyume cha azkia, ni watu wasiokuwa na akili, ndio maana aghbia. Wayambaghi, na inatakikana, an takuna fi hali tilawatika ala akmali alahwali. Sasa wewe unataka kusoma Qur'ani, unatakiwa uwe katika hali katika kusoma kwako Qur'ani, uwe katika hali za ukamilifu. Vipi? Min taharati, uwe na tahara ukisoma Qur'ani, hata kama ushiki msafu, hata kama ushiki kitabu kile cha Qur'ani, uwe na tahara, yani uwe na udhu makusudio. Wastiqbali qibla, uwe unaelekea kibla. Wasukuni jawarihi, na viungo vitulie. Wa qillati al-iltifati, na uchache wa kugeuka geuka, mara unatazama huku mara huku, isiwe hivyo. Maa jamil hammi wa tarki tafriki nadhari, pamoja na kukusanya ile hamu yako, kusudio lako. Wa tarki tafriki nadhari, na kuacha kufarikisha maangalizi kwa kila wakati wewe unatazama, wewe uelekee katika ile Qur'ani. Wa an takuna nadhifu albadani wa thiyabi wal makani, uwe msafi, mwili wako uwe safi, uwe na nguo safi na pahali ulipokaa safi. Alimamu Malik bin Anas rahmatullah alayhi, huyu imamu Dar al-Hijra, huyu wakati anataka kusomesha hadithi za Mtume za sallama, basi anakwenda kuoga, anavaa nguo safi maridadi kabisa nyeupe, anajitanda vizuri, anajitia manukato, ananukia vizuri, anajua nini kwamba sasa anaenda kusema maneno ya Mtume za sallama, na yeye alikuwa pale pale msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Qur'ani min babi aula, mtu atakiwa awe nadhifu, shike msahafu, anuka jasho, nguo chafu, tujitayarishe, anajua kwamba kakabiliana na Mwenyezi Mungu, anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, atakuwa maridadi safi kabisa. Na huku nyuma kaliposema awe na tahara, viungo vyake vitulie. Sasa hivi tuna mtihani mkubwa. Mtu anaweza kusoma Qur'ani huku pengine anasema na TV kule, anasikiliza habari, anasoma Qur'ani, anasoma TV. Inakuwaje mtu anasoma Qur'ani? Au anasoma Qur'ani huku simu anachati na mtu huku anaendelea kusoma Qur'ani, au ana mara imepigwa simu anapokea, anaikosea adabu Qur'ani hivyo. Anatakiwa mambo haya ndio vishawishi hivi vitu vikitumwa vibaya ndio vinaleta madhara hivi, na tukitumia uzuri ni kama hivi tunavyofanya sasa hivi. Kwa hivyo mtu achukue hadhari, ameamua kusoma Qur'ani, basi bora hivi vitu azime, au kwamba ana simu ya dharura, pengine kuna mgonjwa kama tulivyoeleza darasa lililopita, kuna mgonjwa nyumbani au kuna mgonjwa pahala, anataka kusikia habari vipi maendeleo yake, anaweza kupigwa simu mara mtu kabadilika, mara kimetokea jambo anahitajika pale, si mbaya, lakini ajue wakati akipokea simu ahakikishe naye amekoma kwenye mwisho wa aya, asikatishe aya katikati, akome mwisho wa aya kisha apokee simu. Kisha kama tena jambo limetokea la kumfanya ahame aondoke pale, atafanya. Kama bado kuna jambo linatakiwa pengine kwa yeye anahitajiwa, basi atatafuta pahala atie nanga awe kakomea aya zake kisha aondoke. Lakini sio inapigwa simu mara katikati aya wewe unapokea simu, ni makosa, unaikosea Qur'ani hivyo, unaikosea adabu. Tayib, alafu akasema tayyibu raiha, unasoma Qur'ani una harufu nzuri, uwe na harufu nzuri. Hadha huwa al-akmalu al-afdal, na huu ndio ukamilifu na ndio uliokuwa bora zaidi. Walau anna al-qari'a qaraa wa huwa muhdithun wa ghairu mustaqbil al-qibla. Sasa anasema Imam Haddad rahmatullah alayhi, lao mwenye kusoma Qur'ani akaisoma Qur'ani yeye ni kwa mwenye hadathi ndogo, hana udhu. Manake hadathi ziko mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ni ile ambayo inampasa mtu kuoga, nayo ni janaba au mwanamke alikuwa na hedhi, hedhi yake ikawa imekatika na ambua akoge, au alikuwa na nifasi, damu ya uzazi imekatika. Sasa asiwe katika hali kama hizi. Sasa nasema lao alikuwa mtu ni muhdithi, lakini hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni ipi? Ni inampasa mtu kutawadha. Sasa akawa yeye hana udhu, akaisoma Qur'ani na akawa akaisoma hakuelekea kibla, au wa huwa qa'imun, au kaisoma Qur'ani halafu yeye mwenye kusimama, au sair, au mwenye kwenda, anakwenda huko anasoma Qur'ani, au mutaji kasoma Qur'ani yeye kalala ubavu. Jaza dhalika, yote hivyo inajuzu. Walahu fi tilawati fadlun wa thawabu, na ana yeye katika kusoma kwake Qur'ani ana thawabu na ana fadhila atazipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin duna thawabi man yakunu ala ma dhakarnahu, lakini thawabu zake zitakuwa ziko chini kuliko ile ambaye tulimtaja nyuma hapo, na zile adabu zake akapambika nazo. Min husni aladabi, kutokana na uzuri wa adabu, wa kamali alhayati, na ukamilifu wa vipambo.
Thumma alamu, kisha jueni, rahimakumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu, anna qari alquran, kwamba yule mwenye kusoma Qur'ani, wahafidhahu, na yule mwenye kuhifadhi Qur'ani, inda Allahi bimakani, kwa Mwenyezi Mungu huyu ana makani, ana daraja maalumu mtu huyu. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun ma'a sabrati kiramil barara, yule anayesoma Qur'ani pamoja kwamba yeye ni hodari katika kusoma Qur'ani, huyu yuko pamoja na malaika watukufu albarara, waliowema. Mtume sana anasema wewe unasoma Qur'ani kwa uzuri kabisa, hodari. Walladhi yaqra'uhu wa yuta'ti'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran, na yule ambaye anayesoma ile Qur'ani lakini anadodosa anadodosa dodosa, anapata tabu katika kusoma ile Qur'ani. Wa huwa alayhi shaqun, na juu yake anapata tabu, anasumbuka katika kusoma Qur'ani, anasumbuka. Kuna watoto wanasoma chuoni, akili zao nzuri, wakisomeshwa tu wanaifahamu. Kuna wengine hawafahamu mpaka mwalimu anakuwa mkali, inabidi arushe fimbo. Mtoto anapata tabu, sio kusudi lake, fahamu zake nzito, lakini mwalimu pia anachoka kuvumilia. Aona mtoto huyu mpaka nimtie mkwaju ndo atafahamu. Na kweli mara nyingine fimbo inafanya kazi, inabidi akili inazinduka, mtoto ndo anafahamu. Sasa huyu mtoto huyu anapata ujira miwili kwa Mwenyezi Mungu toka hatua yake utotoni. Kuna wengine hawapati fimbo, maskini mahodari, wakiambiwa tu kitu wanafahamu. Kuna wengine wanapata tabu, wanapata fimbo, basi zile fimbo zina ujira kwao. Na mtu aliyokuwa kishakuwa mkubwa anasoma Qur'ani, sio basi usome kila siku na dodosa dodosa, huna bidii. Maana yake katika kusomeshwa kwako ndio imekupata tabu ile, mpaka unaendelea bado wewe unapata tabu, basi utapata malipo mawili kwa Mwenyezi Mungu, ujira wa kusoma Qur'ani na ujira ule kupata tabu wewe katika kusoma ile Qur'ani. Waqala alayhi salatu wasalam, ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Mtume sana wasema hawa watu wa Qur'ani, hawa waliohifadhi Qur'ani, wenye kuisoma Qur'ani, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu na ndio watu ambao wamemhusu sababu Mwenyezi Mungu, maana ndio watu wake Mwenyezi Mungu kwa karibu. Ila ghairi dhalika, kuendea mengine sio hayo, min alfadhaili, katika fadhila allati ambazo waradat biha alakhbaru, zimekuja kwa fadhila kama hizo hadithi alkathiratu shahira, hadithi nyingi zilizokuwa mashuhuri. Walakin, lakini yambaghi liqari alqur'ani, inatakikana kwa yule mwenye kusoma Qur'ani, an ya'rifa lilqur'ani haqqa, aijue kwa ile kwamba ile Qur'ani inayo haki. Wama yajibu lahu min alihtirami watta'dhimi, na katika yale ambayo ilikuwa ni wajibu kwa ile Qur'ani kuifanyia heshima na kuiadhimisha, kuitukuza. Wama yataayanu alayhi min al-akhdhi bihi wal amali mimma fihi, na katika ambayo ni lazima juu yake kuichukua ile Qur'ani na kuifanyia amali kwa yale yaliyomo ndani ya ile Qur'ani. Wama arshada ilayhi min jamili al-awsafi, na yale ambayo Qur'ani imeongoza kumuonesha mtu katika sifa tukufu, sifa nzuri. Wa karimi al-akhlaqi, na tabia tukufu. Wa salihi al-amali, na kwa mtu na amali njema. Wa hadha wa in kana matluban, na hii jambo kwamba ni jambo lenye kutakikana, lenye kutakiwa, min amati almuslimina, kwa Waislamu wote. Fahuwa ala qari alquran, hii ndio yule mwenye kuisoma Qur'ani, mwenye kuhifadhi Qur'ani, au jabu wa akadu, ndio wajibu zaidi kwake inatakiwa, na ndio lenye kutiliwa mkazo zaidi kwake, lenye kukokotezwa. Wa huwa bihi ajdaru wa aula, na hii kwake ndiyo haki zaidi na ndiyo bora zaidi. Lifadlihi, kwa sababu fadhila zake huyu mwenye kusoma Qur'ani ambaye ni hafidh. Wa fadli mamahu, na fadhila kile ambacho kiko pamoja na yeye, min kitabillahi, kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa bayinati, na ubainifu wake, wa hujajihi, na huja zake. Qala Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Khattab amir al-mu'minina Abu Hafs radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, amesema ya ma'ashara al-qurra'i, enyi mkusanyiko wa waliohifadhi Qur'ani, irfa'u ru'usakum, inueni juu vichwa vyenu. Faqad wadaha lakum at-tariqu, hakika imekaa wazi kwenu njia. Wastabqu alkhairat, takeni kushindana katika khairi. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, amesema huyo, yambaghi li sahibi alqur'ani, inatakikana kwa yule mwenye Qur'ani, an yu'rafa bilailihi, ijulikane kwa usiku wake, idhin nasu naimun, pindi watu wamelala. Usiku ajulikane. Ajulikane vipi? Asimame, aswali, aitumie Qur'ani yake alihifadhi ndani ya swala yake, ndio ajulikane. Kajulikane huko na malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa binahari, na mchana wake ajulikane, idhin nasu muftirun, pindi watu mchana wanakula, wewe unakula, wewe unafunga. Watu wanakula muftirun, wewe unafunga.
Hii ndio Qur'ani utakuwa unaifanyia kazi, ujulikane kwa njia hiyo. Wa bihusni, na kwa husni yake ile Qur'ani, kama tulivyosema kuna hadithi ya Mtume sallam, idhi nasu yafrahun, watu wanafurahi, wewe ukisoma Qur'ani uwe una huzuni, kama tulivyoambiwa kule, inma nuzila hadha alqur'anu bilhuzni, imeshushwa Qur'ani kwa huzuni. Wa bibukaihi idhi nasu yadhhakun, na awe anajulikana kwa kulia kwake pindi pale watu wao wanacheka, watu wanacheka, wewe unalia. Wa bisamtihi idhi nasu yakhudhun, na kwa kunyamaza kwake pindi watu wakiwa wao wanazama katika maneno ya batil. Yakhudhuna, yani wameingia kwenye mazungumzo ya batil. Wa bikhushu'i, na kwa khushu'i yake kwa sababu ya ile Qur'ani, idhi nasu yakhtalun, pindi watu wanapofanya gogi, yani watu wanafanya kiburi, basi yeye awe na khushu', mnyenyekevu. Qultu, al-Imam Haddad asema mimi nimesema, maana kalami Ibn Mas'ud hadha radhiallahu anhu, maana maneno ya Hussein Abdullah bin Mas'ud, maneno yake haya, annahu yanbaghi an yatamayyaza sahibu al-Qur'an an ghairihi, inatakikana kupambanuka huyu aliyokuwa na Qur'ani, aliyohifadhi Qur'ani au anayejua Qur'ani kwa uzuri, apambanuke na mtu mwingine, min ammati nas, kutokana na watu wote, awe tofauti, awe pambika kwa sifa hizi zilizotajwa na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, biziadati tashmili, kwa kuzidisha kupania, fi taati llahi, katika taa Mwenyezi Mungu, wa kathrati almusaraa, na kufanya haraka, nani kufanya wingi, kufanya haraka fil khairati, katika khairi, kufanya wingi kukimbilia katika kufanya mambo ya khairi, wa shiddati alihtirazi, na ukali wa kujitenga, yani kujiepusha, min alghaflati, na kughafilika, maa mujanabati lahwi wa kamali alkhashya, pamoja na kujiepusha na upuzi na ukamilifu wa khashya, wa kumcha Mwenyezi Mungu, kuogopa, wal khawf, na kuwa na hofu, min Allah ta'ala, muogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aidan, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud vile vile amesema, nazala Qur'anu liyu'mala bih, imeshushwa Qur'ani kwa sababu ifanywe amali. Fattakhadhtum dirasatahu amala, basi chukueni kuifanya Qur'ani katika kusoma kwake, kuisoma kwake kuifanyia amali. Fa ama alqari'u, ama qari mwenye kuhifadhi Qur'ani au mwenye kuijua Qur'ani, almukhallitu, mwenye kuchanganya mambo, alghafilu, mwenye kughafilika, alladhi, ambaye la ya'malu bilqur'ani, haifanyi amali Qur'ani, wala ya'tamiru bi awamiri, wala haamiriki, hafuati maana amri za Qur'ani, wala yanzajiru bi zawajiri, wala hakemeki, haonyeki kwa makemeo yaliyokemea Qur'ani, wala yaqifu inda hududi, wala hasiti akakoma kwenye mipaka ya Qur'ani, mipaka asikiuke mambo ambayo yamekatazwa. Faqad waradat fi dhami al-akhbar, basi imekuja katika kumtukana mtu kama huyo hadithi. Wajaat fi haqi tashdidatun, na pia zimekuja katika haki yake mtu kama huyo mikazo, wa takhwifatu, na mambo ya kukhofisha, kathiratu, mengi. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iqra'ul qur'ana maana iqra'il qur'ana maana haka, isome Qur'ani kile ambacho kimekukataza wewe. Fa in lam yanhaka, ikiwa haijakukomesha wewe ukakatazika, falasta taqrahu, basi ukuwa wewe unaisoma hiyo Qur'ani. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume pia rehma na amani juu yake amesema, man ja'ala alqur'ana amamahu, yule aliyejalia Qur'ani akaiweka mbele yake, qadahu ila janna, itampeleka, itamuongoza. Qada, kama imepata kiongozi, inampeleka peponi. Waman ja'alahu waraa dhahri, na yule atakayejalia Qur'ani kwa mgongoni mwake, naudhu billahi min dhalik, saqahu ila nari, itampeleka mpaka motoni. Ile qadahu itamuongoza. Hii saqahu kama kwamba tena ndio anapelekwa mtu katika gari kapakiwa moja kwa moja apelekwa huko motoni, naudhu billahi min dhalik. Alhaditha, hadithi isome mpaka mwisho. Waqala alayhi salatu wasalam, annaru ila fasaqati alqurra'i asra'u minha ila abadati alawthani, moto kuwaendea wale mafasiki wale waliokuwa wanaijua Qur'ani, waliohifadhi au wanaijua Qur'ani, asra'u, moto ule unakwenda mbio sana, una haraka zaidi, minha, katika moto, ila abadati alawthani, kuliko wenye kuabudu masanamu. Kwa sababu gani? Wawarada, imekuja anna alqur'ana gharibun fi jawfi dhalimi, Qur'ani kitu kigeni ndani ya mtu aliyekuwa dhalim. Qur'ani maana yake haiwezi kukaa ndani ya mtu ambaye alikuwa dhalim, ndani ya moyo wake. Wa annahu kam min qarin yaqra'u alqur'ani, Hali na shani wangapi katika wanaosoma Qur'ani ambao mtu anayesoma Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu, na fi hali Qur'ani hii inamlani mtu yule, yani limukhalafatihi, kwa sababu kukhalifu kwake, lahu kukhalifu Qur'ani wa amali, na amali kwamba haifanyia amali, ala khilafi ma yad'uhu ilayhi, kinyume kwa kile ambacho yeye anacholinganiwa ile Qur'ani kwacho, anakwenda nayo kinyume. Wabalaghana, imetufikia sisi, annahu, hakika hana shani, yu'maru bi unasi min hamalati alqur'ani ila an-nar, wataamrishwa hawa watu ambao walikuwa wameichukua Qur'ani wamehifadhi, wataamrishwa wapelekwe motoni, kabla abadati al-awthani, kabla wenye kuabudu masanamu. Fayaquluna, watasema, ayubda'u bina kabla abadati al-asnami, hivi tunaanza sisi kabla watu wenye kuabudu masanamu? Fayuqalu lahum, hapo basi paseme waambiwe wao, laisa man ya'rifu kaman la ya'rif, kaman la ya'rifu, laisa man ya'rifu, hakuwa yule anayejua mfano kama yule ambaye asiyejua. Nyinyi mlikuwa mnajua, na kwa nini mkawacha amri zake, na kwa nini mkaingia katika makatazo yake? Hayo ndio atakayowapeleka pabaya watu waliokuwa wameshikana na Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu sisi atuepushe na janga hilo, atuhifadhi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wakati wetu hapo umefika, tusiwacheleweshe watu wanaokaa kwenye jalsa hii. Nasema wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Insha Allah taala tutasikilizana kesho mchana saa 7:30, muda wetu wa nusu saa mpaka saa 8 kwa saa zetu za Afrika Mashariki, na jioni 10:30 mpaka 11:30 insha Allah taala. Ahsantum.
مرحبا يا شهر رمضان.